Kauli ya Buswelu imekuja baada ya kukagua mradi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 23 inayounganisha vijiji vya Kamgela, Kusi na Busongola, kisha kubaini tatizo hilo, huku akidai kuwa umecheleweshwa kukamilika.
Mkandarasi umeziba barabara, umeweka vifusi, umezuia njia. Kwa hiyo tulivyo vikuta vile ambavyo vimekaa ovyo ovyo, ndani ya siku 5 viwe vimeshasambazwa vyote. Zikizidi siku 5 tunakukamata, tunachukua hatua kwa makosa ya kuziba njia. Sasa kwanza unafanya kazi kwa kizembe, lakini na ubora wa kushindilia na kusambaza, na ninyi mnajua ubora wa hii moram. Sasa kama umesambaza alafu haupiti kushindilia, unashindilia lini? Unamwaga maji lini? Kwa hiyo bado ufanisi wa kazi yenu na mpangilio wenu hauko vizuri, kazi imechelewa. Kwa hiyo tukutake hizo tarehe ulizosema kazi ikamilike, lakini siku 5 kule umeshaanza kusambaza vile vifusi. Na ninyi hakikisheni kwamba LD anakatwa.
Naye mhandisi anayesimamia mradi huo kutoka kampuni ya Mselem Ceviring Engineering kutoka Sumbawanga, Abrani Nzali, amekiri mradi huo kuchelewa kwa kigezo kuwa ni kutokana na mvua zilizokuwa zikiendelea kunyesha.
Kusababisha ucheleweshaji wa mradi. Na kuna mabadiliko pia yaliongezeka, ambapo kuna baadhi ya kazi tuliongezewa. Kutokana na hilo tuliongezewa muda, ambapo mradi ulitakiwa ukamilike tarehe 10 mwezi wa 6. Lakini kutokana na sababu mbalimbali mradi umechelewa mpaka leo. Mradi uko hatua za mwishoni ambapo ni kama 90% ya mradi umeshafanyika. Na leo pia tumetembelewa na mkuu wa wilaya, tumejaribu kumueleza sababu ambazo zilizopo na amesisitiza kuharakisha kumaliza kwa kazi kufikia tarehe 20, ambapo tutajitahidi.
Kwa upande wao wananchi wa kijiji hicho, Masuke Makinga na Jophrey Oscar wamepongeza hatua ya mkuu wa wilaya wakidai kuwa uwepo wa vifusi hivyo unapelekea kushindwa kusafirisha mazao yao.
Mimi hili barabara, changamoto za hii barabara tumewekewa vifusi vina siku kama nyingi hivi vifusi vimechelewa kusambazwa. Aisee, tunahangaika sana kupitisha mazao yetu kupeleka vijiji husika, vijiji jirani vile. Kwa mfano pale Busongola tuna soko zuri la maharage, mahindi, mazao kadhalika. Shukuru sana mkuu wa wilaya ameweza kutembelea, amejionea yeye mwenyewe barabara letu hili jinsi lilivyo. Lakini pamoja na hivyo tunamshukuru, ametuahidi, amesema kwamba ndani ya siku 5 watakuwa ameshasambaza, barabara itakuwa ipo vizuri.
Ni jambo zuri. Kwanza mi naona kama alichelewa kuja kwa sababu alichokizungumzia kwamba vifusi kweli vimerundikana katika barabara kwa muda mrefu, kiasi kwamba hata kama natoka hapa kwenda kijiji jirani nakuwa na, yani naona kile kifusi kimekuwa kinanipa ukinzani kati nasafiri.
Wilaya ya Tanganyika imepata shilingi bilioni 2.3 kwa ajili ya matengenezo ya barabara, kati yake shilingi milioni 500 zitawanufaisha wananchi wa vijiji hivyo. Kutoka mkoani Katavi, Mary Clemence.